Naona baadhi ya wasanii wakubwa wanaanza kutembelea upepo wa Mama Amina.
Wa Mama Amina, yes.
Wanamchukua Mama Amina, wanashuti naye sasa hivi, wanacheza naye Mama Amina huyu, wanafanya video na Mama Amina. Wasanii wakubwa, acheni kutembelea upepo wa Mama Amina. Nyinyi kama ya kwenu yashapita, hebu mwacheni Mama Amina bwana aendelee kuwa juu. Hivi mnavyomtumia Mama Amina, mnamlipa? Hilo ndo swali langu.
Na hapo ndo nilikuwa nataka nikuulize wewe.
Wanamlipa wale? Pili, nakuja kwa meneja wa Mama Amina. Sawa, Mama Amina wote tunamuona hali yake jinsi ilivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema Mungu akupe kilema akakukosesha mwendo.
Ndio.
Kapewa mwendo wake Mama Amina. Meneja anakuomba chonde chonde, usichukulie madhaifu ya Mama Amina ukaona mkata, unampa vidusko zingine unabaki nazo wewe. Mpe kitu chake kamili kama kimetoka. Usione kama Mama Amina ana madhaifu ukasema ah, huyu siwezi kumpa milioni 2 yote bwana, nampa 50,000 tu, kwani nyingine atajua? Hapana. Mama Amina ana familia, Mama Amina ana watoto, wanatakiwa kula, wanatakiwa kuvaa, wanatakiwa kwenda shule. Ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu akupe kilema akakukosesha mwendo.
Mi labda niulize, kwani tayari ameanza kutumika kwenye wasanii wakubwa? DJ Boy, nitafute Mama Amina huko.
Ameanza.
Eh?
Anatumika.
Ameanza anatumika.
Labda wanamlipa.
Kama nimeona clip moja nimeiona leo asubuhi nikiwa njiani nakuja kazini, nimeingia TikTok dakika moja hivi nikakutana na kitu.
Ndio.
Alafu kuna mwamba ni kwamba anacheza naye alafu
Mwamba anacheza naye kabisa kama ya kwake.
ni sawa lakini hapana.
Na yule mwamba anapenda sana kutembelea upepo wa wasanii. Anapenda sana.
Kutembelea upepo wenzie? Napenda sana.
Kakarasa anapenda.
Penda sana, penda sana.
Sasa jamani, wamwache Mama Amina wapo. Hata kama wanamchukua, wamlipe.
Mlipe sawa, yani kwa sababu anakuongezea wewe pia.